Sasa nataka nisisitize mambo machache, ndugu mkurugenzi mtendaji na wajumbe wa baraza. Mtambue kuwa taifa lina mategemeo makubwa na ninyi, na hivyo fanyeni kazi zenu kwa weledi na ubunifu mkubwa unaoendana na kasi ya teknolojia na maendeleo ya dunia. Kanuni na miongozo yenu mnayoitumia katika kutekeleza majukumu yenu iundwe katika mifumo rafiki kulingana na hali tuliyonayo, ili ilenge kuleta matokeo chanya kwa ustawi wa watu wetu na Watanzania waendelee kupata huduma bora kwa gharama stahiki. Pili, ninaomba kusisitiza wafanyakazi kuwajibika ipasavyo katika kutekeleza majukumu yenu kwa kuhakikisha kuwa mnatoa huduma, kuhakikisha kuwa watoa huduma wanafanya ushindani wenye tija na ufanisi wa kiuchumi, kulinda maslahi ya walaji na mitaji ya kifedha ya watoa huduma, pamoja na kuhakikisha upatikanaji wa huduma kwa makundi yote ikiwemo ya watu wanaoishi vijijini. Watumishi kwa ujumla, naomba muweke mkazo kwenye kudhibiti vitendo vya urasimu na rushwa mahali pa kazi, kuangalia maslahi binafsi wakati wa kutenda kazi, huku tukiwaumiza Watanzania walio wengi ambao sisi ni sehemu yao, sisi tunatokana na wao. Tukimwona mtu yoyote anatumia cheo chake hapa EWURA kutisha watu, kukusanya rushwa, huyo tumuone ni adui yetu wote, anatuzamisha wote na tumkemee wote, wala tusisubiri mkurugenzi achukue hatua au bodi ichukue hatua. Sisi wenyewe tumwambie, wewe unakotupeleka hutufikishi. Tukifanya hivyo, tutakuwa na taasisi yenye weledi na ambayo inaheshimika. Kwa TUGHE, chama cha wafanyakazi ambacho ninyi ni wajumbe wa baraza, nataka muwe sauti ya wafanyakazi.
Katika kusanyiko la leo na kesho, baraza hili litakuwa na kazi pia ya kupitia taarifa ambazo zimeandaliwa, ambazo zinaeleza utekelezaji wa kazi zetu katika mwaka uliopita. Ndugu mgeni rasmi, kama tulivyowasilisha ombi kwenye ofisi yako kwamba baraza ambalo lilikuwepo limefikia ukomo na baada ya michakato kukamilika, baraza jipya linatakiwa kuundwa kwa mujibu wa kanuni na sheria zilizopo. Ndugu mgeni rasmi, ni kutokana na hali hiyo ambapo nawasilisha mbele zako ombi ya kwamba tunaomba utuzindulie baraza letu la pili la wafanyakazi kwa mujibu wa taratibu ambazo.